Tumefanikiwa na hatimaye tumefanikiwa jambo hili moja, kwa sababu tulitaka watu waje na watu furahi na wakumbusha watu wa jadi tuna wa jadi, na jambo limekwenda vizuri. Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika kuja kuna jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka
Wakati tunaanza mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atapenda heshima ya kufunga magoli. What we agreed ni kwamba
kizungu.
Na milioni 20 hapa. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20.
Kwa kila timu.
Ahadi yake haina ngengenge. Hili jana amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu,
Sasa 1000 nikugee mimi.
Basi
ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane.
Shida ya buku.
Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
na niamue hilo kama mwakilishi.
Ko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi kama
Yes.
Amua.
mwakilishi. Mimi nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa Mzenji.
Sawa.
Kwa hiyo kwa hiyo huyu ni bingwa.
Kwa hiyo kutakuwa na tofauti kidogo.
Ni bingwa.
Mimi nimeomba nimeliamua.
Wewe umeona ni bingwa.
Mimi nimeomba
Wewe umethibitisha refa kavunja mechi, wewe unasema huyu bingwa.
Hakunaga mechi inayovunjika, mechi imeisha.
Huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na
Tunaiamua
Tushajua upande wake.
10,000.
Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake.
hiyo ni tofauti.
Ni mawazo yako, sio Musa.
Jamani, tunashukuru sana sana sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili msituchoke.
Amini.
Na mwaka huu ilikuwa ni project kuangalia jambo litaendaje, na kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, mtusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli. Ndugu yangu bwana, asante sana, asante kweli kweli, muonesha mkubwa, imeonyesha tofauti ya mkubwa na mdogo kwenye upande wa maandalizi.
Shukrani sana. Unaharibu sisi. Si mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90. Zikishaisha ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake.
Kuisusia mechi
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii imeisha, wewe unaona imeisha hii?
yani kwamba haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha hii?
Bingwa kachukua kombe lake.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana.
Semaji hapo ana medali kabisa, medali.
Medali sasa mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
ALLY KAMWE, kwani shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Mnaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Nimeona mmekimbia.
Mtu kashika kwenye 18. Jamaa.
Kondo kimewa.
Sisi tumepambania heshima yetu. Sio issue. Una Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo.
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka upande
Sisi 11 wao wakarudi 14. Kuja kukaba. Nyie hamjaona? Sisi mbona kama mnaika Mungu semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndio siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki.
Kama somo ndo hili. Ndo hili tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Bana, kabla hatujafika huko, mtamuoji pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi ilitoka jana. Rais wa Musa Mzenji leo angepata za shilingi kuwa mwakilishi wao hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. 10 au tunafanyeje? Maana sisi katusikie tunafanyeje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye
Okay. Ahidi bingwa atapata milioni 20.
Karibu. 20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha.
Atapata milioni kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw. Ataweka 20 kwa mshindi wa
20 kwa Simba.
kwa Yanga.
Makofi.
Naomba
Toa hela.
kwa Bwana Mohamed.
Hela. Mambo yasiwe mengi.
Hii hapa nyingine.
Hela hii kaka, jua linazama. Zawadi ya heshima. Heshima. Haya kaka.
Nizungumze?
Zungumza, mimi nishamaliza.
Kwanza tuwashukuru tusaidia sana nzima kufanya promotion, tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye.